Sababisha kugombana na rafiki yangu, si ndio?
Bro, nisamehe.
Si ndio?
Hamna, sio hivyo bro.
Unaleta mazoea katika familia yangu.
Hamna bro, nimejifunza, siwezi nikarudia tena.
Hivi unajua mimi na Kani tumetoka wapi?
Naelewa, si hapana bro, sikukusudia.
Eh? Oya Kani, tumfanye nini huyu?
Samehe.
Potea.
Moyo haukomi kunifanya niwe shujaa, ingari hali yangu mi ni ya kala. Maisha yasifanye mi nipate tabu, nilompenda kwa dhati naye ameniacha.
He, mtu mwenyewe afiki, muda wenyewe umeenda na mambo yangu kibao tu nyumbani nimeacha huko.
Mambo. Ah, naona umefika, nilijua utafika. Vipi lakini umeshindaje? Mbona naongea ujibu? Kuna nini? Ah, shida nini? Au sio? Naona tutumie njia ambayo tunatumia mara zote. Vipi umeshindaje? Umeshindaje wewe, mbona unaongea ujibu? Huwa ambao ujibu umeshindaje? Huwa nitakutoboa kweli ujue.
Oya, inakuwaje? Oya, unafanya sifa kutembea na wake za watu, si ndio?
Hapana bro.
Eh? Wewe unamjua huyu nani?
Hapana bro. Hapana.
Eh?
Hapana.
Unamjua huyu nani?
Simjui bro.
Wewe mwanangu, sikia. Yaani wewe uko hapa kwa ajili ya kuharibu mahusiano ya watu, si ndio maana yake?
Hapana bro.
Eh?
Hapana, mimi siharibu.
Asa kitu unachokwenda kukufanya leo mdogo wangu, hii namba nyingine ujue.
Najua bro.
Kitu unachokufanya leo hii nakwambia. Oya Shani, wahi nyumbani kwanza. Wahi nyumbani. Unaleta mazoea mdogo wangu, si ndio?
Hapana bro.
Dogo, unaleta mazoea na wapenzi wa watu, si ndio?
Amna, sio hivyo bro.
Hii nini umeshika?
Hiki kisu bro.
Au sio?
Ndio bro.
Nipatie hiki kisu mdogo wangu. Sasa mdogo wangu sikia, mimi mwenyewe nakupenda vile vile afu nakutamani.
Nakupenda pia bro. Wewe ni sama ya dunia, nakupenda pia bro. Nakupenda kweli bro.
Au sio?
Ndio bro, nakupenda.
Sasa kitu ninachokwenda kukufanya leo hii hautaamini mdogo, tumesikia? Hivi mdogo wetu unachukuliaje?
Samahani bro, samahani bro.
Unachukuliaje?
Samahani bro.
Hivi mdogo wangu unachukuliaje? Hivi dogo unaleta mambo ya ajabu, si ndio? Dogo, hivi yaani mdogo wangu leo hii nakwambia nitakuvunja.
Yeah. Yeah. Moyo haukomi kunifanya niwe shujaa, ingali hali yangu ni ya
Hivi Bonta, unajua ni changamoto ngapi mimi napitia juu yako? Unaelewa ni mangapi nimepitia juu yako? Eh? Yaani mimi hapa nimefurahi mpenzi wangu umerudi. Tusolve changamoto zinazokabili nyumba yetu. Lakini bado wewe unakuja eti na safari. Yaani nashindwa hata kukuelewa.
Rafiki yangu Bonta, naomba nisamehe kwa yote niliyofanya. Nimekosea pakubwa sana, nilikudanganya, na ndio maana yule jamaa akanipiga mpaka akachukua uamuzi wa kuniumiza, bado sijasema. Lakini yote na yote, naomba unisamehe rafiki yangu, nimekuja kuomba msamaha.
Kani, wewe ni rafiki yangu, tunaongea vizuri, tunapiga stori. Inafika hatua Kani, unafanyiwa vitu vibaya, unakaa kimya. Vipi yule jamaa mfano angekuumiza, angekuua, mimi ningekuwa naongea na nani? Na unajua kabisa kwamba mimi nipo, naweza nikakufanyia kitu chochote, nikakusaidia, lakini unakaa kimya ndugu yangu, unaumizwa, eh? Kiukweli sijapenda Kani.
Naomba unisamehe rafiki yangu Bonta. Nimejua thamani ya urafiki na ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Na kama unaomba msamaha, omba msamaha kwamba uje kurudia tena. Lakini kama unaomba msamaha kijingajinga, mimi sijakusamehe.
Siwezi rudia na kuahidi hilo. Naomba unisamehe Bonta.
Kweli?
Kweli, sikudanganyi.
Huwezi kurudia tena kani?
Siwezi rudia.
Mimi nimekusamehe. Lakini mdogo wangu lazima nikuzingue. Shani. Kiukweli nimegundua wewe ni muhimu sana.
Moyo haukomi kunifanya niwe shujaa, ingali hali yangu ni ya.
Nimefikiria, nimeona bora nisiondoke. Nimetambua thamani yako, unanipenda sana na hutaki kunipoteza. Nataka nikuchumbie, nikuoe kabisa. Nimeamua nibaki, siendi kokote, nakuchumbia afu nakuoa. Sawa?
Kweli?
Mpenzi wangu.
Kabisa.
Ndio.
Wawe. Kwa mimi nimekaa hapa toka asubuhi mpaka jioni sija kupoteza nini? Sija kupoteza muda, sijui unanielewa. Njoo hapa. Sogea. Una nini kingine?
Tembea. Mdogo wangu sikia. Hizi misho unazofanya sio poa. Dakika ya mwisho utambulia mambo mengine. Mimi nataka nikupe mchongo, nikupe connection. Huko utakakoenda utafanikiwa, utaingiza hela nyingi sana. Nisiwe na mambo mengi. Chukua namba hii. Namba hii hapa. Utawapigia, watakupokea.
Ah, blaza, asante sana. Watu kama nyinyi hapa duniani mbaki wachache sana. Kwa kunipatia kazi mimi nakushukuru. Mimi tayari nilikuwa mwizi hapa na kama baba napiga watu nachukua hela, lakini nakushukuru Mungu. Namshukuru Mungu umenisaidia bro. Yaani nenda kuwapigia sasa hivi simu.
Haukomi kunifanya niwe shujaa, ingali hali yangu mi ni ya kala. Maisha yasifanye mi nipate tabu, nilompenda kwa dhati naye ameniacha. Oh, no, no, no,